Tuko kwa isimu jamii, sikiliza. Eleza sifa tano za lugha ambayo wewe kama mnyapara wa kiwanda cha kusaga miwa cha Kimatuni utatumia ukiwahutubia wafanyikazi walio chini yako. Nitarudia tena, eleza sifa tano za lugha ambayo wewe kama mnyapara wa kiwanda cha kusaga miwa cha Kimatuni utatumia ukiwahutubia wafanyikazi walio chini yako. Alama 5. Kwa hivyo kwanza ni sajili ya viwandani, si ndio? Kwa hivyo hapa unaambiwa uandike sifa za sajili ya viwandani. Wakati wote ukiulizwa isimu jamii, kumbuka hata isimu jamii unatozwa alama za jai, makosa ya jai na, si ndio? Na sarufi. Kwa hivyo lazima uanze vizuri, uandike herufi zako vizuri, uanze kwa herufi kubwa na umalizie kwa ukamilishe kwa kitoni. Kwanza unatumia msamiati teule na unadondoa. Mfano unasema kutaja bidhaa zinazozalishwa kama vile sukari, si ni kiwanda cha miwa, kwa hivyo ni sukari na inazalishwa pale. Pili, kuna kuchanganya ndimi. Unachanganya ndimi Kiingereza na lugha za kieneo au Kiingereza na Kiswahili, Kiswahili na lugha za Kibantu. Kwa mfano ukichanganya ndimi kama duty, si ndio? Na kwa sababu ni Kuna kutumia sentensi ndefu katika kutoa masharti kazini, kwa sababu ni viwandani. Kuna kutumia maswali yanayohitaji majibu moja kwa moja ili kutaka kujua ukweli kuhusu suala fulani. Kwa hivyo maswali yanayohitaji majibu moja kwa moja ili kutaka kujua ukweli kuhusu suala fulani. Vile vile kuna kutumia maswali ya balagha. Mfano ukichelewa kazini unataka nini? Ni maswali yasiyohitaji majibu. Vile vile kuna kutumia lugha ya kuamrisha au ile lugha ya maagizo. Kwa mfano, mtu yeyote asipige simu wakati wa kazi. 8, kuna matumizi ya lugha ya ukali. Kwa mfano, hakuna kubembeleza tena. Kuna kurejelea sehemu za sheria, katiba au mkataba wa kuajiriwa. Kuna kurejelea sehemu za sheria, katiba au mkataba wa kuajiriwa. Kwa hivyo pia lazima kueleza kauli kikamilifu. Yaani lazima ueleze sentensi kikamilifu ili uweze kueleweka. Kuna matumizi ya utohozi. Kwa mfano kuna maneno kama meneja ya utohozi yanatumika, kuna mashine, trekta, kuna matumizi ya misimu. Kuna kutozingatia sarufi kwa sababu baadhi ya wafanyikazi huenda hawana kisomo kingi. Kwa hivyo kuna kule kutozingatia sarufi au kutumia ile lugha legevu. Swali la ba. Tusikilize vizuri swali la ba. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali, alama 5. Polepole Mama Masi, unajua si kupenda kwangu, tena si hali itakayodumu milele. Baada ya siku chache tu tutakuwa tumekamilisha mradi huo wenye dharura. Kisha tutakuwa na muda wa kila kitu. Hili Mama Masi ni kile tunaita bad coincidence. Nimebanwa na kazi. Unanielewa? Dadi njaa sana.
Fafanua sifa tano za lugha inayotumika katika muktadha huu wa familia, alama 5. Sasa ni kwa sababu hujasoma kitabu hiki, hata najua hii ni hadithi fupi katika Mapambazuko ya Machweo, hii ni hadithi mojawapo, lakini simetumiwa hapa isimu jamii. Sasa umeambiwa sifa tano za lugha hii inatumika hapa. Kwanza kuna unyenyekevu kuashiria mapenzi, au unaweza sema kuna kutumia unyenyekevu. Na unadondoa mfano pale, polepole Mama Masi. Kuna matumizi ya lugha yenye ahadi. Tutakuwa na muda wa kila kitu. Kuna kutotaja jina halisi la mwenza. Kwa mfano wamemwita Mama Masi. Kwa hivyo hajataja jina lake halisi. Kuna matumizi ya maswali elekezi. Kwa mfano, unanielewa? Kuna pia kukata kauli. Mama Masi anamkatiza mwenzake kwa kusema ana njaa. Sita, kuna kulumbana. Wahusika wote wawili wanazungumza. Saba, kuna kubadili mada ghafla. Kule kubadilisha mada ghafla. Kwa mfano tunaona anasema ni ule basi anasema ana njaa, si ndio? Kuna kuchanganya ndimi, kama pale kuna bad coincidence. Kuna matumizi ya kauli fupi ambazo sio sentensi. Na hapa unaangalia yale maneno ya Mama Masi.